Kumtangaza rasmi William Ruto kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya kama kuidhinisha ushindi wake, ni kwamba kinara wa Azimio Raila Odinga ametoa rasmi taarifa kwa vyombo vya habari akisema kuwa amekubali uamuzi wa mahakama hiyo ila anapinga maoni yao. Aidha, mawakili wake Raila Odinga pia wakiongozwa na James Orengo wamesema wamekubaliana na matokeo hayo ila haki haikufanyika. Wakizungumza baada ya mahakama kutoa hukumu, mawakili hao walitetea ama walisema kwamba kutofunguliwa kwa seva za IEBC na kusema ushahidi wao ulikuwa tosha kwa Rais Ruto hakufikisha asilimia inayofaa. Na tupate taarifa hiyo.
Dakika chache tu baada ya jaji mkuu hapa nchini Martha Karambu Koome kumtangaza William Samoei Ruto kama rais wa tano wa nchi hii, kinara wa Azimio Raila Odinga ametoa taarifa kwa vyombo vya habari na kueleza kuwa amekubali uamuzi huo ila hajakubaliana na maoni ya majaji hao. Ni jambo ambalo pia mgombea mwenza Bi Martha Karua ameliunga mkono. Aidha, mawakili wao wametoa taarifa pia wakizungumza na wanahabari. Mawakili hawa wakiongozwa na James Orengo walisema hawajakubaliana na uamuzi wa mahakama ila watakubali matokeo hayo.
I will say we accept the decision, but we do not agree with it. And I am saying this as a seasoned practitioner that courts sometimes make mistakes which have to be corrected over time.
Mawakili hawa walisema kwamba tume huru ya IEBC si ya kuaminika, huku wakisema teknolojia iliyotumika haikuwa murwa hata kidogo.
As you know, and I am saying this again without fear of contradiction, we wanted a comprehensive audit of not only the technology that was applied by the Electoral Commission, but we wanted a proper audit.
Orengo aliongeza kwamba kuwepo kwa watu wa nchi ya Venezuela na ambao walikuwa na uwezo wa kufikia mitambo ya IEBC almaarufu kama servers kulikuwa ni thibitisho tosha ya vile mambo yalivyotafakari.
Looking at the issue of the foreign intruders, the Venezuelans, which you'd notice the court avoided in making any comment about those intrusions and invasions of the system, the technology, the IT structure, that again the court did not refer to, but probably in the judgment, the recent judgment that is coming on the 21st, they will say something about it.
Kwa upande wake, Philip Murgor alisikitishwa na kutupiliwa mbali kwa malalamishi yote waliokuwa wamepeleka kotini, huku akiongeza kwamba ukweli ungebainika iwapo mahakama ingefungua mitambo hiyo.
As somebody has said, it's incredible that we could lose on all points and they could win on all points. That report was completely silent on the failure to open the servers. The servers, repeat, the servers have all the answers. The exact role, we provided evidence that the Venezuelans were downloading documents, creating documents, and generating documents. None of that was touched. But as my colleague says, we hope they'll address all this in the final judgment.
Swala la Jose Camargo Venezuela, kulingana na wakili Murgor, limesalia kitendawili bado, Murgor akisema ni swali ambalo lilikuwa liangaziwe na njia ya undani zaidi.
That gentleman, Camargo's name was not supposed to be on Form 34A. If at all he was involved in this election, he was involved on the technology side. So to find it anywhere near a Form 34A raised more questions than answers. There was silence.
Kariuki Nduati, Look Up TV.
Kwa taarifa hiyo ya Kariuki Nduati tunachukua mapumziko. Tunaporudi tunarudi na mjadala.